Haitaji repeat tena.
Acha niende nifikirie, nikuwe na time ya kuheal at least. I need to heal. I really need to heal. Otherwise, we can't go anywhere.
Babe, naomba nisamehe. Na niko promise chenye nilifanya chote haitafanyika tena, haitajirudia tena. Please, naomba unisamehe. Na tuendelee na maisha venye tulikuwa kitambo before uende majuu. I beg you, babe. Nakubeg tu. Please.
Mbona unataka msamaha yangu?
Juu nimerealize vitu zenye nilikuwa nikifanya, nilikuwa nafanya vitu mbaya na vitu hata mi mwenyewe nimekuja kujua ni mbaya sana na nimekuwa heartbreak sana. Please, will you forgive me? Nimekuomba mbele ya watu wako hapa, mbele ya daktari. Will you forgive me? Please.
Ulikuwa, mbona ulikuwa unanitesa? Kwa nini? Ulikuwa na reason enough ya kunitesa? Uliona sacrifice nilimake kwa sababu yetu, sababu ya watoto.
I know, I know,
Lakini mbona ufanye hivyo vyote? Mbona uniombe msamaha? Mbona ungoje vitu ziende this far ndio uniombe msamaha?
but nimerealize nimekosa, nimekuja kuomba msamaha behalf of our kids here. Please, will you forgive me?
Mi sioni. Sioni nikikusamehea, sioni. Siwezi nikakusamehea. Mi nilikuwa nimekuja ndo upone. Juu sitaki uteseke useme mi ndo niliharibu maisha yako. Sitaki hizi vitu zinifuate baadaye kwa maisha. Hiyo tu ndo reason nilikuja hapa. Nikuje tu na daktari akurudishe venye ulikuwa. Nikiona umesimama tena na miguu yako, unaweza simama, unaweza jifanyia vitu zako, mi nitoke niende. Until wazazi wangu wakuje. Kama hao hawata make decision, mi sioni niki make decision. Juu roho yangu wenyewe ni mzito. Vitu umenifanyia hata ningekuwa mimi nilifanya, haunge hold, haungeweza kufanya hizi vitu. Hata ungekuwa na space ya kuniongelesha. Lakini mi I was kind enough kujaribu kukupea hata chance, hata kama ni mara moja, lakini uli take for granted kila kitu. So acha tu niende, acha niende, siwezi kusamehea, sioni kama hata tuko na future. Acha tu niende, wazazi wangu wakikuja, maybe tuta take decision by then, lakini saa hizi hapana, siwezi.
But babe, acha nikwambie, nikukumbushe tu, tukipatana wazazi wako hawakuwa, tukipendana wazazi wako pia hawakuwa, ilikuwa mimi na wewe, pia watu wenye wako hapa hawakuwa, tukipatana mimi na wewe.
Lakini pia tukipendana, huyo demu uko na yeye alikuwa
But for the sake of our kid, just forgive me,
huyo demu hakuwa, huo mtoto hakuwa, si ndio? Mtoto hakuwa tukipendana, huo demu hakuwa tukipendana.
please.
Lakini sasa unasema wazazi wangu, unasema wazazi wangu hakuwa, wazazi wako wewe walikuwa, wazazi wako walikuwa tukipendana.
But babe, please, will you forgive me?
Hakuna story ya please, no, hapana, siwezi nikakusamehea
Nisamehe tu, nimepitia magumu.
unless ka utanipea time ni heal. Hata mi nahitaji time ya kuheal. I'm human, I'm human too.
But babe,
Nataka time ya kuheal pia. It's so painful. Nimetoka kwa nimetoka, nimehangaika yangu yote, nimekuja, I have nothing to hold on to. I have nothing naweza nikakuwa proud of. Yani mi nimesimama, yani nimekuwa slave huko nje for the sake of you and my kids.
I know, babe.
Eh? And then nimerudi niko zero, sina do, sina love, sina home, lakini wewe unataka kuapologize.
No,
Where do I even begin from?
babe, please, just forgive me. Haitaji repeat tena.
Acha niende nifikirie, nikuwe na time ya kuheal at least. I need to heal. I really need to heal. Otherwise, we can't go anywhere.
But babe, unajua chenye nimepitia, umenisaidia. Hata sijui nilifika aje hapa kwa nyumba, sijui nilifika aje hapa kwa bed. I know you care about me. Please babe, please, deep in your heart, just forgive me. Najua nimefanya makosa. Just forgive me please.
Please do forgive me. Please babe. Usi-involve wazazi kwa hii story. Please.
But you involved my kids.
I beg.
You involved my kids. Nisi-involve wazazi wangu. Wewe ulihusisha watoto wako. Watoto wako kwa hii mess. Your own kids walikuwa ndani ya hii mess. Mimi nisi-involve wazazi wangu. Kwa nini? Mi sina roho. Mi si human.
I know. I know.
Lakini kwa nini mimi nisi-involve wazazi wangu? Unadhani hii burden itakuwa rahisi kwangu? Nikikaa na wewe unadhani nitakuona kama bwanangu tena? It's not easy.
Please, can you help me to talk with her?
Mary, naomba umsikize tafadhali. Unajua kila mwanadamu hukosea. We nawe najua kwamba hauko perfect, Mary. You have a weakness somewhere, right? Tafadhali nakusihi huyu jamaa. Amekusihi tu msamehe tafadhali. Asha realize makosa yake pale na akishafanya hivyo kama amerealize ni vyema kumsamehe. Kisha baadaye muone vile ambavyo mtawalea watoto wenu mkiwa pamoja. Unajua wewe peke yako hutaweza kuwalea. There is something we call father's love, mother's love. Mmoja wenu akitoweka pale watoto watagrow kwa njia ambayo si mbadala. Tafadhali tu nakusihi. Hivyo kama utaweza msamehe.
Labda anipe time ni heal. Anipe tu time ni heal. Nahitaji kuheal, nahitaji time ya kurebuild. Nataka tu time. Time. Anipe time.
But babe, how long shall ninaweza kupea time nikiumia hivi? I know you love me. Mpaka mamleta daktari akuje kunishughulikia. Please babe, I know you love me. Just forgive me. I know nimepitia mengi na pia umepitia a lot kuniliko. Please, will you forgive me? Please.
Sina cha kukuambia. Sina cha kukuambia. Just give me time to heal. Sina cha kusema.
Bro, maybe you give her time. Atakusamehe tu. I know this lady loves you so much because kama unaona tena amerudi hapa kukushughulikia, si bado mapenzi hapo?
Yeah.
So
Doctor.
Sasa simama juu, mimi sio Mungu, Mungu ndiye anapigiwa makoti. Ndio uongee vile unataka sasa.
Najua nilikukosea. Najua nilinena mabaya juu yako. Najua hakuna kitu sikuongea juu yako. But deep in your heart, will you forgive me?
Nilikuwa nimekusamea kutoka kitambo. Kama singekusamea singekutibu.
Asante.
Na mimi nimemaliza kazi yangu na imesasafisha roho yangu. Mimi so nataka niende.
Thanks. I appreciate.
So nyinyi baki salama. Uniseti na with your wife.
Thanks, doctor.
Mimi acha niende.
We, daktari, thank you for coming. Ray, umemaliza na daktari?
Tumeongelesha na simu, sasa naona kama ako busy.
We. Anyway, ladies and gentlemen, acha niache familia hapa kuongea mbili tatu. Acha pia mimi hapo mambo na familia. Let me give them some humble time. Tujue mambo yatakuwaje, maana sasa hivi mazee imekuwa late, ni saa 6 na dakika 25 ya asubuhi. Director, tumalizie malizie nje. We. So ladies and gentlemen, hata sijui tutafika fikaje kwenye nyumba, maana wakati umetupa kisogo zaidi. Lakini unajua mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mtu ambaye uko na familia yako, ningependa kukusihi zaidi na zaidi jamani, uwe mtu ambaye ni mwaminifu kwenye mapenzi, maana ukimcheat mpenzi wako siku yako itafika. Waswahili wanasema ya kwamba siku ya nyani kufa miti yote huteleza. So hayo mambo yote unaokuwa umefanya chini ya maji, mpenzi mtazamaji, yatajulikana tu pindi tu Nitakapopatana na wewe. Until next time guys, let me say, director, unataka kusema nini? Naona umeniambia kuna kitu unataka kusema.
Kama una chiti, siku yako yaja.
Yaja.
Yaja. Anavyosema Waswahili. Waswahili yani ni sisi. Yani sasa nimefurahia kuona ndugu yangu tena ameongea tena. Na nitazidi kumshukuru daktari kwa kazi yake.
Njoo uongee, njoo uongee hapa. Njoo uongee, watu wamekumiss.
So guys, kama kawa kama kawaida, jamii inatokeanga mwisho mwisho wa kitu kutendeka. Mi sahii nitasema like moja daktari maybe yeye ananga time ya kuangalia hii kitu akishaenda. Si ndio tunafaidika after amesaidia. Si tuta record, si tutaileta hapo, mtaiona. Na mimi sahii nitasema tu kitu moja kwa wale wasee wenye wanasema like unajua stories zimekuwa zikitembea mingi, mambo imekuwa ni mingi. Nimekuja hapa mbele ya kamera kusema kitu moja. Yaani kazi yenye daktari amefanya sasa hivi imenifurahisha mpaka nimechanganyikiwa jameni. Kama mnavyoniona sasa hizi nimechanganyikiwa yani. Nafaa nimtafute jameni. Niende mahali hapo hivyo tuchinje kama ni kakuku tukule. Juu kazi yake yenye anafanya safi na nitazidi mwache mchezo. Ni makamera tukatie hapo basi. So guys, mimi nitatafuta daktari. Twende mahali tukule hata kama ni kakuku mazee. Juu kazi yenye anafanya si kazi rahisi. Kwanza mama US, mimi nitakupea shukrani nyingine hapa ya dhati. Juu ile kitu ulifanya, yani nashukuru. Nashukuru sana. Mimi nitazidi kusaidia wale watahitaji kusaidika, na mimi nitazidi kuwasaidia. Na guys, mimi sina mambo mob. Sasa tumalizie hapo kwa leo. Nawapenda. Kama huja share hii video manze, sijui unangoja nini. Juu maybe kuna mtu hapo nje anateseka manze na anataka kusaidika. Share hii video manze, pia imfikie. Share hii video tafadhali. Imfikie pia manze asaidike. Juu maybe anasumbukana, ameteseka kama RK ameteseka. Kuna watu wako hapo nje maybe wanataka kusaidika pia manze. Na wako hapo hivyo wanalia bana. Mbona usishare hii video bana? Hii video imfikie pia. Juu ya kazi ya daktari manze ionekane sana. So guys, sina la ziada. Ya tu kusema ni shukrani ya kazi ya leo manze, daktari yenye amesaidia bana. Acha tuachie hapa kwa leo manze. Bye bye guys, nawapenda sana na Mungu azidi kuwabariki. Bye bye.
Sasa nimalizie ndugu yangu. So ladies and gentlemen, that is my very very wonderful director. Anasema kwamba anaenda kutafuta vile ambavyo tutakula kuku, lakini mimi hajaniweka ndani, amesema yeye na daktari watakula kuku. Anyway, thank you for subscribing, thank you for watching, thank you for liking, and thank you for giving either positive or a negative comment. We love you guys. Until next time, bye bye.
Bye bye.